We sahi, how do you think Bravo alikuwa before aingie kwa ugaidi and after kuingia then atoke tena? Tulitamani Bravo akufe, tulitamani. Kumbe nimegundua hapa kama we ni mbaya kiasi gani. Kama Mungu akujapangia ukufe, huwezi kufa. Hata ukiwa Illuminati guy. If God want to give you another chance for changing, he can give you. If God is there to give you another chance to live, he can give you. We were whole. Sisi sote tulikuwa tunaombea Bravo mabaya. Imagine saa hii venye yako na before aingie kwa cult na after kuingia kwa cult tena akatoka. Unajua sasa maisha yake itakuwa ina change hivi. Na before Bravo akuwe stable, he will really suffer. Kama ametoka kule kabisa. For him now to come back to akuwe stable man na njia nzuri, haitakuwa rahisi. Lazima atanyenyekea and he must work under young people or under people for him apate ile mali imekuja na njia nzuri. Bravo, let me advise you. Saa hii haitakuwa huko venye ulikuwa nadhani. Maisha yako haitakuwa venye ilikuwa kule. Saa hii maisha yako imechange. One day kuna siku ulisema atakukumbuka Mungu watu wanasuffer. Sio watu wanasuffer. God can punish you aone kama utamwacha ama hautamwacha. Sasa saa hii shika tu Mungu. Hata kama maisha iko ngumu kiasi gani, we shika huyu Mungu na upate mali na njia inastahili. Mali ambayo umepata kwa njia inastahili ni mali ambayo haiishi. Let me tell you. But I'm advising you. Mali ambayo umepata kwa njia nzuri, hakuna siku itaisha. Zitakuwa, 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 zitakuwa hata kwa mjukuu wako. Mali ambayo inakulwa na haishi. Lakini mtu akikudanganya umekuwa tajiri na mali ya dunia, mambo ya dunia ni ya sijui unaingia na mambo ya shetani umekuwa tajiri. My friend, hakuna mali, zini kama pepo. Zinakuwa kama pepo, zinapotea. Na example, najua huwa huko na mini 150 million itapotea, na ulisema vizuri you trust your accounts. Hadi wakina Senior Dave walianza kupiga budget na hiyo pesa. Na pastor akasema hiyo pesa hakuna pesa hapo. Hakuna pesa mtapata. Na imekuwa hivyo. Imekuwa hivyo venye alisema. So that's a lesson ya kwamba mali ya setani hakuna mali zinaenda. Because hata before ingie kwa cult kuua watu na uchawi, ulikuwa tu mtu mzuri. Lakini najua kuna ka friend alikudanganya, tuingie huku tutapata mali. Si ndio? Kuna kamutu alikudanganya, si ndio ndugu yangu? So saa hii umerudi kwa Mungu na concentrate there, usiwahi toka. Hapa utasuffer kidogo, but at long last utapata mali mingi.
Sunday live ndio ni vizuri.
I want to go live in a few minutes.
Na wewe ndio unataka uonekane hapo. Mimi sitaki. Nasikia nimechoka mbaya sana. Unajua hiyo hiyo kazi imekuwa mingi sana.
Awe enda live alafu aniambie.
My friend, tunataka kuja live in few minutes. Mimi kitu bado inanisumbua akili. Tunataka kujua how much remaining for Bravo to finish is to for us to finish the work of Bravo. Let's meet soon.